Pata accident mida kama ya saa 7:50. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu kama kuna moto. Yeah, so that's it.
Na nini ulifanya kama mkurugenzi baada ya kupata hizo taarifa?
Tukapiga simu fire, walichelewa kuja but baadaye wakaja, sio? Eh.
Lakini mpaka sasa kwa maana ya status jinsi ilivyo, si ndio? Mmebaini vitu gani vimeteketea?
Yaani kwa macho ni kila kitu kimeungua. Ni hasara kubwa, but hakuna madhara kwa binadamu, tunachoshukururu Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa scenario jinsi ilivyo, kama mkurugenzi mnapanga kufanya nini? Nini mwelekeo wenu sasa baada ya kuungua?
Tutatoa statement. Sasa hivi ni ghafla, ndio kwanza moto umetokea. Kwa hiyo tutatoa statement, official statement ya ofisi.
Labda wewe kama mkurugenzi, ulichoambiwa kama ajali na namna ulivyofika hapo ukapakuta, namna ulivyopokea tukio hili, unaweza kujieleza ilikuwa ni habari mbaya kubwa kiasi gani upande wako?
Kubwa sana, but me and my team we are strong. I know Mungu atatuvusha kwenye hili.
Labda vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kukupa taarifa ya awali ya kwamba nini hasa kimeweza kuwa chanzo au walichobaini mpaka sasa?
Bado na tunawategemea wao, zimamoto, polisi kufanya uchunguzi.
Lakini kwa maana taarifa ya wafanyakazi wako wao wanasema nini?
Labda wewe katika kuwauliza,
Sababu wamesema ulikuwa nyumbani.
Bado hatujapata taarifa, afu wafanyakazi walikuwa wachache, ni mchana, so kila mtu yuko kwenye shock, we don't know. Tunashukuru tu Mungu kwamba hamna mfanyakazi aliyeumia, hiyo ndio muhimu sana kwetu.
pole sana.
Asante.
Njoo tuongee na huyu hapa anasema.
Huko nimemuona mume wake Jessica ameingia. Huyu jamaa mweupe si mume wake Jessica? Jessica.
Njoo tuongee na huyu hapa anasema.
Hamna, sio mdomo mbaya, wengine ni unabii. Mbona tunaona
Wakati mwingine hata ndio maana unaambiwa.